Lengo kama sisi kamati ya Bunge ni moja, kuishauri serikali ili iweze kutekeleza yale ambayo maono ya Mheshimiwa Rais yetu ambayo wengi tunayafahamu. Na maono hayo kwa aina mbili. La kwanza ni yale ambayo yeye mwenyewe anataka kuipeleka nchi mahali fulani, na amesema wazi anataka kwenye kipindi chake ustawi wa wananchi wa Tanzania uwe mkubwa zaidi, na atafanya hivyo kwa kuondoa kero kwa wananchi, kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi kama bunge, kazi yetu kubwa na kamati ya bunge ni kufanya kazi na wizara ili tuhakikishe kwamba maono haya ya Rais, Mheshimiwa Rais yanatimia, maono ya kutaka kuondoa kero za wananchi mbalimbali. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefarijika kwamba Mpoto ni msanii. Mimi nataka kuongea maudhui ya asilimia 50 amesema hapa Mpoto. Taasisi hii ya wakala inagusa Watanzania walio wengi. Watanzania walio wengi ni wakulima, wanaishi vijijini, lakini wananchi hawa wa Tanzania, ukirudi kwenye maono ya Mheshimiwa Rais, tunasema ni wakulima, lakini kilimo katika muktadha wa sasa, kilimo tunasema sio biashara, kimnufaishe mtu mmoja mmoja, familia, kaya, mpaka jamii nzima. Ili tuweze kufanya hivyo, ni lazima kuwe na usawa katika biashara ya kilimo na biashara nyingine zote. Kwa hiyo taasisi hii ya wakala wa vipimo ni taasisi muhimu sana kwenye kuhakikisha jambo hilo linafanyika, kuondoa kero za wananchi wetu, hasa wa maeneo ya vijijini. Ni wananchi wote kwa ujumla, kwa maana ya vipimo au wanaangalia vipimo vya kila aina. Ukiwa hapa mjini kuna vipimo vya maji, mita za maji, kuna mita za umeme, kuna malalamiko mengine hapa na pale. Kwa hiyo kazi yao ndio hiyo. Lakini kuna hiyo ambayo imesema Mpoto, unakwenda dukani, unakwenda kwenye bucha, unaibiwa huku unajiona. Kwa hiyo wana hiyo kazi ya kuondoa hiyo kero, na sisi kazi yetu kama bunge ni kuwasimamia, kuhakikisha wanafanya hiyo kazi vizuri. Hiyo ndio kazi yetu, na ninafarijika kusema katika maongezi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika usimamizi wetu, tumekuwa na mikutano na wizara na taasisi hii. Nafurahi kusema kwamba katika mikutano hiyo, moja ya mambo makubwa ambayo tumeelekeza kama kamati ya bunge ni kuhakikisha kwamba taasisi hii inafanya kwa haraka sana maeneo yote ambayo tunajua bado kuna kero za wananchi, na hasa eneo kubwa ni eneo la vipimo mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Hapa tumeonyeshwa msanii mmoja ambaye amebeba gunia ambalo tunaita rumbesa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nafarijika kwamba serikali imetusikia wabunge na imetusikia kamati ya bunge kilio chetu ambacho ni kilio cha Watanzania kuhusiana na masuala ya rumbesa. Na katika kutusikia huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu serikali ishaunda sasa kamati, maana swala la rumbesa sio la wizara moja, ni la serikali nzima na wizara mbalimbali. Ishaunda kamati ambayo inatathmini na inatafuta suluhisho la kudumu kwenye swala la tatizo la rumbesa. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunakuomba sana jambo hili, kwa vile tunajua wewe ndio msimamizi ndani ya bunge wa serikali, tuna uhakika kwamba jambo hili litakwenda kupata mwafaka, litakwenda kupata suluhu ambayo itaondoa kilio cha wananchi walio wengi kwenye jambo hili la vipimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipenda niseme hilo. Tuko kwenye shughuli ya kuzindua jengo, lakini ni siku ambayo ni siku nzuri ya kukumbushana. Ndio maana tunaongea haya, ndio maana mlichokuwa tunaongea.
Katika mambo ambayo vile tumependa taasisi hii na wizara wayafanye kwa kamati ni kuendelea kutoa elimu kwa nguvu zaidi, na mfano ambao maeneo mengine ambayo wananchi wanajua hata nimeona hapa. Kwa hiyo sisi tunatoa ushauri kwamba serikali, wizara iendelee kutoa elimu kwa nguvu zaidi, hasa maeneo ya mjini, kwenye aina ya kazi ambazo wao wakala wa kilimo wanafanya na wananchi kama wana malalamiko yanawafikia. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuongea.